Mimi kwanza watu wa Kabuchai nataka kuwashukuru kwa sababu walipigiwa simu na ile firm ambayo inafanya poll opinion, ambayo ilifanya professional without me knowing, hata sijui na kina nani walikuwa wanaulizwa, but ambaye leo nimefurahi wametoa results. Mimi nimekuwa tu kwa nyumba nikaangalia TV ya K24 inaonesha, KBC inaonesha na zingine pia zimeonyeshwa kwamba Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai, amekuwa namba 1 na 75.3 marks. Ingawaje wamesema number 1 ni Western, lakini wakati wameangalia provinces zingine, number 1 in Western amekuwa number 1 in Kenya. Sasa tumeshinda in the entire nation, we are top on the list. Lakini hii kazi ambaye tumefanya in Kabuchai inaongea. Mimi hakuna weekend kama niko Nairobi utanipata nimekaa Nairobi. Hakuna weekend kama tu niko ni Kenya, I'll be in Kabuchai constituency kuangalia project zangu zinaendelea namna gani, watu wangu wana shida gani. School fees is a major problem that we handle and solve in this constituency. School fees has been a major issue na nimefocus kwa school fees and education kwa sababu investment in education is a long-term investment. You will not realize the fruits today of education. You will start realizing the fruits of education after 10 or 20 years. Wakati watoto watakuwa wamegraduate, wamepata kazi, ndio economy inaanza kutrickle into the constituency. So that's why the parents appreciate. Na also kwa ile uchache na kidogo ambayo inakuwa nayo, nataka pia kushukuru wazazi wa Kabuchai constituency. Nikilipa school fees 5,000 wanaongeza 5. They have been trying to work together to see watoto wanaenda shule. I'm also having an operation in Kabuchai to clear all secondary schools that have no school buses wapate school buses. That is also my strategy. Leo tumefungua korofa ya kwanza Kabuchai constituency ambayo inaitwa Chebukaka, St. Peter Chebukaka Boys Primary School. It is a good project. Ingine next week naenda kufungua ya Luhya Primary School. Those are projects for the people. Finally, leadership. Kama mtu anataka kuwa namba 1 in Kenya, akuja afanye benchmarking in Kabuchai. Akuja aone vile program tuliweka ya kupea watoto bursary. Mimi, it does not matter whether you voted for me or you did not vote for me. Because system ya kupata bursary ya Kabuchai ni kwenda kuchukua form, kujaza form na kuleta form na kupewa pesa. That is the issue. Everybody who voted out will get that one. That's why we tuko mbele katika maendeleo yetu.